Leo ambayo inafanyika hapa Talatala. Mimi naitwa Khalid Mohamed, wengine mnanifahamu sana, lakini wengi mnataka kujua hii press ni ya nini au dhumuni lake ni nini. Naomba niwatambulishe wahusika wakubwa ambao wamehusika kwa njia moja nyingine kufanya hii press. Fama hii ni shughuli yake. Ana project yake na leo ameamua kuongea na waandishi wa habari ili wajue project yake ni ipi, ana mipango gani, na sisi kama Heroes Band tuna mipango gani. Kwenye hii meza tunaye kaka yetu DJ Masu kutokea AFM. Yeye ni mmoja kati ya kamati hii ya kuendeleza gurudumu la mziki wa kijana wetu Fama Dodoma, maanake Dodoma ndio nyumbani na kaka yetu Masu hapa ni kwake. Huyu anaitwa DJ Lukan, Talatala DJs. Tunaye Ray Balo kiongozi wa Heroes, na yeye tumejumuika wote. Mimi nafikiri mengi zaidi atayazungumza Fama. Kwa muda huu nataka tu niwaambie Fama ana nyimbo yake mpya anaitoa, inaitwa Mapenzi. Mapenzi ni zao la mziki wa Fama akiwa na Heroes Band, akiwa Dodoma. Kwa hiyo ni mtu tofauti kabisa na Fama yule watu wanamjua sijui wapi huko nani, sijui Dar es Salaam, Tabata. Hapana, hapa sio Tabata, hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Na Fama amekuja kivingine kabisa, kama unavyomwona alivyong'ara. Anakuja kama Mario anakataa, anakuja kama D-Voice anakataa. Hivi we nani?
Yes, kwanza nitoe shukurani kwa wote ambao wamejitokeza kupokea jambo hili, media zote ambazo zimetokea hapa kutusapoti. Mimi naitwa Fama. Fama washanizoea watu kwenye live tu, nafanya makopi, nafanya nini, lakini ni wakati tulikuwa tunajipanga muda mrefu tuachie kazi ili Fama nisimame kama Fama kwenye project zangu. Na huu wimbo ni wimbo na maudhui mazuri ya mapenzi ambayo kila mtu ashamkuta kwenye maisha haya. Pia nawakilisha Dodoma kwenye wasanii wanaosimamisha Dodoma. Lakini pia nitoe shukurani kwa blaza wangu Masu, naye amekuwa mtu mmoja wa karibu na sisi, kaka yangu TID pamoja na timu nzima ya Talatala Lounge. Ujio wangu nimejipanga. Kuna EP inakuja na ngoma nyingi tumefanya na Barazidi, tumefanya collab kibao na wasanii kibao ambao wengine pia mshawahi kuwashuhudia hapa hapa Talatala. Mapenzi kwanza, utofauti nimesimama peke yangu kama solo artist. Ndio maana ukizungumzia bodi unamzungumzia Fama na TID, ukimzungumzia Nairobi unamzungumzia Fama na TID. Lakini pia umeulizia kuhusiana na bodi na Nairobi. Bodi imetufungulia milango hasa mimi kwangu. Mimi unajua TID ndo amenitambulisha kwenye ule wimbo. Lakini ukizungumzia project ya Nairobi ndio project ambayo imenifanya mimi pia nimepata nafasi kwenda Nairobi na kakaangu TID. Na sikuwahi kutegemea kwamba Nairobi pia wanaweza kutufuatilia kiasi kikubwa kama tulivyokuwa tumepokelewa. Kwa hiyo niseme Mapenzi ni wimbo ambao nimekuja peke yangu. Tofauti ni kwamba tumefanya vitu vingi live na tumefanya story ya script ambayo mapenzi ambayo yanatokea kwenye jamii. Mimi mwenyewe pia shanitokea, mimi nishaye kupotea hapa katikati, kumbe ni mapenzi tu kuendekeza. Kwa hiyo tumewapa watu burudani kwenye huu wimbo na pia tumewafundisha elimu. Tumefanya na maproducer wakubwa, tumefanya na producer mmoja anaitwa Safi, lakini tumefanya mastering na Liza. Hakuna mtu ambaye atambui kazi ya Liza. Lakini ukizungumzia video pia tumefanya uwekezaji. Kuna director yuko pale chini ya Jose, tumefanya naye anaitwa Durash, ni mkali, ni mpya kwenye game lakini anafanya vitu vizuri. Lakini pia kuna waigizaji kibao kwenye video yetu tumewa invest pia kutokana na kuleta kitu watu wakione, na tumeweka kwenye maudhui mazuri tu ya filamu. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu wimbo uko tayari na video iko tayari, kesho tunaachia rasmi video yetu na wimbo leo utakuwa release tukitoka hapa. Kwa nafikiri watu wataenjoy kitu kizuri sana tukizungumzia production na uwekezaji.
Lakini na swali kwako pia, mwenyekiti wa ma-DJ Dodoma. Wewe kama mwenyekiti, una plan gani za kuhakikisha kwamba ma DJ wote ambao wanafanya kazi kwenye radio station wanasupport muziki wa nyumbani, hususan ngoma mpya kama hizi za vijana wetu kama Fama?
DJ Masu, ukitoa DJ Masu lakini pia ni mwenyekiti wa ma DJ kanda ya kati.
Dodoma.
Mix zangu nyingi ambazo nimekutana nazo nafikiri ni za old school.
Mimi nafanya sana mziki wa old school kwenye hizo mix zangu, na Fama bado ni young legends, sijui unanielewa, lakini nyimbo za TID unazisikia, si ndio? Kwa hiyo nadhani this time nikitengeneza mix nyingine mapenzi ya Fama pia utaisikia. Nadhani uzuri wa Fama, anataka jambo lake liende, anataka wimbo wake wa mapenzi uwe wimbo mkubwa kuliko nyimbo nyingine zote ambazo tumewahi kuzisikia. Na ndio maana kama mwenyekiti wa ma-DJ kanda kati niko hapa. Kwa hiyo tayari ana uhakika na mimi ninavyotoka hapa ni kukaa tu na watu wangu sana ma DJ wote, bwana, kuna hili jambo letu, naomba kwenye sehemu yako, aidha unapiga radio, unapiga club, unapiga wapi, nyimbo ya Fama lazima utaisikia. Una uzuri nyimbo tayari ina video na project nyingi sasa hivi za kwenye mabaa wapi kama Talatala hapa wanapiga pia live video. Kwa lazima pia utaiona nyimbo ya Fama ikifanywa promotion na ma DJ wote ambao mimi kama mwenyekiti wao.
Tunahitaji mtu kama Fama kwenye industry kwa sababu yeye ni msanii wa live. Wako wasanii wachache sana wa hii generation ambao wanafanya kazi kama ya Fama. Fama hajapiga hit song kubwa, lakini hapa akiperform watu wanasimama na kumtunza pesa nyingi sana. Hiyo je, ina maana gani bwana mwandishi wa habari? Hapo unauliza maswali kama Radio Tanzania baba. Uliza maswali fulani. Maswali ya kinoko eti bwana. Mbona alivyoingia ndani eh? Eti umeunga lugha gani? Hatutaki.